Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumamosi katika juma la 10, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 19 hadi 21. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 33 hadi ya 37. Wapendwa, leo Kristu anatuonya vikali dhidi ya kuapa kila wakati kwa jina la Mungu. Wakati mwingine tunasikia kila mara watu wakisema haki ya Mungu kila mara katikati ya mazungumzo. Hili limekuwa ni jambo la kawaida na pengine nasi tuna mazoea ya kuitumia kauli hiyo ili kuwashawishi wengine kutuamini sisi. Tukifanya hivi, tunaivunja amri ya pili inayosema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, inayokataza kulitaja jina la Mungu bila sababu. Kristu anatuonya kuepuka kuapa kabisa ili tuwe na uhakika wa kuliheshimu jina takatifu la Mungu. Kila tunapoapa, tunamwalika Mungu kuwa shahidi wa yale tunayoyasema, na hivyo kama tunayoyasema siyo ya kweli, tunamfanya Mungu kuwa mwongo. Vile vile, kukosa uaminifu kwa ahadi tulizoziweka kwa jina la Mungu ni kumfanya Mungu kuwa mwongo. Kumbe, utakatifu wa jina la Mungu unadai tusilitumie kwa njia au kwa ajili ya vitu visivyofaa. Tunaalikwa kuwa watu wenye misimamo na waaminifu katika yale tunayoyasema. Ndiyo yetu iwe ndiyo ya kweli na siyo yetu iwe pia siyo ya kweli. Mtakatifu Inyasi wa Loyola aliwahi kusema, usiape kwa muumba au kwa kiumbe chochote isipokuwa katika ukweli, ulazima na utiifu. Je, mimi na wewe tunajipata wapi? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.